Clemence Mwandambo amewasaliti Watanzania. Watanzania wamesalitiwa peupe. Leo hii inasemekana kuwa Clemence Mwandambo amelipwa 50,000 akawasaliti Watanzania. Hayo ndiyo maneno ambayo yanapita kwa mtandao, na nakuomba unisikize niweze kukufafanulia mbona inasemekana kuwa Clemence Mwandambo amelipwa na mbona inaonekana kuwa dhahiri ni ukweli amelipwa aweze kuwasaliti Watanzania. Kuna ile interview ambayo Clemence Mwandambo alifanyiwa. Sijui kama umemfuatilia ukasikia kila jambo analolitamka. Ingawa anajaribu kupenya penya, anajaribu kujificha ficha kuonyesha Watanzania kuwa tuko pamoja, lakini Clemence Mwandambo hayuko pamoja na Watanzania. Baada ya kuachiliwa, matamshi ya Clemence Mwandambo ni tofauti, si yule ambaye tulikuwa tunamjua, ni tofauti sana. Ile njia ambayo anaegemea upande wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeanza kuwafanya Watanzania kuogopa, imeanza kuwafanya Watanzania kusema kuwa hatuko pamoja na Mwandambo. Ingawa aliweza kuachiliwa na dhamana, ako huru sasa hivi, lakini ni kama kuna kitu, kuna makubaliano ambayo walikubaliana na serikali na Mama Samia Suluhu Hassan hawezi kumsaidia. Nakumbuka kuna ile statement ambayo Clemence Mwandambo aliongea, akasema kuwa akiwa pale akiulizwa maswali, akiendelea akiwa pale amefungwa, aliweza kuambiwa kuwa unajua kuwa kuna kitu ambacho serikali inang'ang'ana nacho sana. Unajua uhusiano wa serikali na wananchi uliweza kukatika, na sasa hivi serikali inang'ang'ana kuziba hilo pengo. Serikali inang'ang'ana iweze kufuruta wananchi walete pamoja, ili angalau uhusiano ule wa zamani uweze kurudi. Wakamwambia, nanyi watu ambao mko na umaarufu, mkiendelea kuyazungumza haya, ndipo mnaendelea kufanya hilo pengo linaendelea kuwa pana. Ndivyo mnavyoendelea kufanya uhusiano ambao sisi kama serikali tunang'ang'ana kuurudisha, tunang'ang'ana kuhakikisha kuwa tumerudisha uhusiano wetu kama zamani. Nyinyi ndio mnaendelea kufanya huo uhusiano unaendelea kuisha na kukatika kabisa. Hicho ndicho Mwandambo aliweza kuambiwa, ni yeye mwenyewe aliongea kuwa aliambiwa hivyo, na ndio maana leo hii inasemekana kuwa Mwandambo aliweza kulipwa, akaambiwa aweze kunyamaza, maana yes, hawezi kuja akaanza kuwasaidia kurudisha huu uhusiano wa wananchi na serikali. Hawezi kuja direct akawaambia kuwa nyinyi wananchi, nimechange mind, nataka tu support Samia Suluhu Hassan. Hapana, hawezi kuja akaanza kuwaambia kuwa sasa tuache kupiga hii serikali ya mauaji tuanze kuiunga mkono. Mnajua fika Clemence Mwandambo haezi fanya hiyo. Pesa ni ya nini alilipwa? Pesa alilipwa ni ya kufunga mdomo. Pesa alilipwa ni ya kunyamaza. Pesa alilipwa ni ya kushawishi wale ambao ataweza kushawishi. Na hao watu ni akina nani? Ni hawa hawa ambao pia ni wa kuongea kama Clemence Mwandambo. Ikiwa atakuwa na huo uwezo wa kuwapata na akawanyamazisha, wakanyamaza, serikali ya Samia Suluhu Hassan itashinda. Na ndio maana mmemsikia katika yale mahojiano, kuongea kwake hakukuwa straightforward. Alikuwa anaongea kama amejificha ficha. Maneno yake hayakuwa direct to the point. Unamuona ameegemea serikali, anajificha kidogo kuwa bado ako na wananchi. Na mnajua hakuna siri ambayo haiwezi tokea. Leo hii hiyo siri imetokea kuwa Clemence Mwandambo hayuko na Watanzania tena, amewasaliti, ashalipwa na sioni tukimsikia tena. Kila ambacho alikuwa akiongea tunamsikia akitengeneza video akipigania Tanzania, hatuwezi kisikia tena. Yes, atatoa sababu, atasema kuwa endapo nitaongea mimi nitashikwa tena, lakini mjue hii si mara ya kwanza Clemence Mwandambo anashikwa. Basi kama alikuwa ni mtu wa kuogopa, angeogopa ile mara ya kwanza. Hiyo ndio mara ambayo angeogopa. Lakini tulimuona tena after ameachiliwa huru, ameweza kuongea, ameweza kuzungumza. Hadi mara hii, mbona mara hii afunge mdomo? Mliona last time aliweza kutoka, lakini alikuwa tena ni mkali mno kwa serikali. Alikuwa anayaongea zaidi hata kabla. Lakini sasa hivi amekuwa mtu wa kufunga mdomo. Amekuwa mtu wa kunyamaza. Amekuwa mtu wa kuegemea serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na makweli hii pesa ndio itaua watu wengi. Hii pesa itasaliti watu wengi. Na sasa hivi kile ambacho hamjui wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan amejua. Amejua kiboko chenu nyinyi kama wanaharakati. Amejua kiboko chenu nyinyi kama Watanzania ambao mnapigania Tanzania. Nyinyi kama wale Watanzania ambao ni viongozi, mnaongoza kutafuta uhuru wa Tanzania. Ashajua kiboko yenu ni pesa. Sasa mtakuwa tu mnashikwa, mnapewa ka 50,000, unanyamaza. Na ndio maana kuikomboa Tanzania imekuwa ngumu. Na ndio maana mnaona Watanzania wanalia, wanalilia haki, lakini kuipata hiyo haki imekuwa ngumu. Hebu nikuombe jambo moja. Jaribu kusubscribe kwenye YouTube channel. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe, na kwa wale ambao wamefanya hivyo, mbarikiwe. Na wale ambao mtaendelea kufanya hivyo, nanyi mzidi kubarikiwa. Nifanyie hilo moja, tukiendelea kuyaangazia ambayo yanaendelea sana sana katika hii Afrika yetu.